Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vimepania kuharibu miji muhimu katika eneo la mashariki mwa Ukraine. Mwenzangu Zainab Aziz ana mengi zaidi kuhusu mzozo huo.
Gavana wa mkoa wa Luhansk, Serhiy Haidai, amesema takriban watu 8 wamejeruhiwa katika shambulio la makombora katika muda wa saa 24 zilizopita. Amewalaumu wanajeshi wa Urusi kwa kulenga kwa makusudi makazi ambayo raia walikuwa wamejificha. Mji wa Sievierodonetsk na miji ya jirani ndiyo sehemu pekee katika eneo la Donbas katika jimbo la Luhansk ambayo bado iko chini ya udhibiti wa serikali ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema majeshi ya nchi yake katika eneo hilo yanakabiliwa na hali ngumu, na hivyo amewataka washirika wake kimataifa kuisaidia nchi yake kwa kuipa silaha nzito.
Проти Росії. Якщо б ми
Kama tungepokea silaha hizo kwa asilimia 100 ya mahitaji yetu kuanzia mwezi Februari, matokeo yangekuwa mazuri zaidi na maisha ya maelfu ya watu yangeokolewa.
Ось чому.
Akizungumza na wasomi, wanasiasa na wafanyabiashara katika kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos, Zelensky alihimiza juu ya kuongezwa vikwazo vya kimataifa vya mafuta dhidi ya Urusi. Lakini pia rais huyo wa Ukraine amesema yuko tayari kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na rais wa Urusi Vladimir Putin bila ya kuwepo wasuluhishi. Urusi kwa upande wake imesema iko tayari kufungua njia salama kwa vyombo vya kusafirisha chakula kutoka na kurudi nchini Ukraine. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko amesema lakini hilo litafanyika tu iwapo nchi yake itaondolewa baadhi ya vikwazo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelaani uamuzi wa rais wa Urusi Vladimir Putin wa kuendeleza vita nchini Ukraine. Akizungumza na DW, Scholz amesema alimwambia Putin moja kwa moja kwamba vita hivyo havitakuwa na matokeo mazuri kwa Urusi. Marekani imesema haitaongeza muda wa msamaha kwa Urusi unaotarajiwa kumalizika leo, ambao unairuhusu Urusi kuwalipa walio na dhamana za Marekani. Msamaha huo uliiruhusu Moscow kuendelea kulipa riba na kuzuia kutolipa deni la serikali. Urusi inatakiwa kulipa takriban dola bilioni 2 kwa ajili ya malipo ya dhamana zake za kimataifa.